Mambo 10 ya kushangaza, mambo 10 usiyoyajua. Hii hapa tena, na imekuwa nikifanyia kazi maombi ya watu mbalimbali. Awamu hii ni ujumbe kutoka kwa Tino Ipela kutoka Instagram ambaye amesema, Brother Sky, naomba kufahamu mambo 10 nisiyoyajua katika meli ya Titanic. Okay, utafahamu hivi punde. Mambo 10 ya kushangaza inaletwa kwako kwa hisani ya myshop.co.tz, sehemu unaoweza kununua TV na radio za kisasa, kompyuta aina zote, simu, printer, majiko ya umeme na bidhaa za electronics pamoja na vitu vingine kibao. Mzigo utatumiwa popote ulipo. Jisajili sasa upate ofa kibao.
Tupigie 0783743819 pamoja na WhatsApp namba 0693496380. Mitandaoni @myshop_tz.
Haya ni mambo 10 ya kushangaza kuhusiana na meli ya Titanic. Moja, Titanic ilikuwa meli kubwa zaidi ulimwenguni wakati ilipozinduliwa mwaka 1912. Ilikuwa na urefu wa mita 269 na uzito wa tani 46,328. Mbili, meli ya Titanic ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 2435 na wafanyakazi 892. Hata hivyo, ilikuwa na abiria 2224 na wafanyakazi 885 tu wakati iliposafiri kwa mara ya kwanza. Tatu, Titanic ilikuwa na huduma nyingi pamoja na uwanja wa tennis, bwawa la kuogelea na ukumbi wa sinema. Nne, kulikuwa na vifaa vya usalama kwenye meli, lakini hakukuwa na vya kutosha kwa wote. Mfumo wa kanista wa kuogelea uliwekwa kwenye meli, lakini kulikuwa na canisters za kutosha tu kwa asilimia 53 ya abiria. Tano, safari ya kwanza ya Titanic ilikuwa na ajali tatu kabla ya kugongana na barafu. Kwanza, kulikuwa na hitilafu katika injini. Pili, kulikuwa na kivuli cha meli cha SS City of New York ambacho kilisababisha mvurugiko kwenye upande wa kulia wa meli. Tatu, meli iligongana na meli ndogo ya mvuvi. Sita, Titanic ilikuwa na mfumo wa simu ya umeme ambayo ilifanya iweze kuwasiliana na meli nyingine. Hata hivyo, mfumo huo haukuweza kuwasiliana na meli ndogo ya MV Californian ambayo ilikuwa karibu na eneo la ajali. Saba, kasi ya Titanic ilikuwa kubwa sana wakati ikigongana na barafu. Ingawa meli ilikuwa inaendeshwa kwa kasi ya wastani, kasi yake iliongezeka kwa sababu ya maagizo ya nahodha kugeuza meli ili kuepuka barafu. Nane, Titanic iligongana na barafu saa 11:40 jioni mnamo Aprili 14 mwaka 1912 na kuzama saa 2:20 asubuhi mnamo Aprili 15 mwaka 1912. Wakati huo abiria 1503 walipoteza maisha yao. 9. Ajali ya Titanic ilisababisha mabadiliko katika sheria za bahari na kuhitaji meli kubeba vifaa vya kutosha vya kanista za kuogelea kwa kila abiria na kuweka mfumo wa ishara za hatari. 10. Titanic iligunduliwa tena mnamo mwaka 1985, miaka 73 baada ya ajali yake. Wanasayansi walitumia robot kupiga picha ya chini ya bahari na kukusanya sampuli za maeneo ya ajali. Hebu niambie, ungependa nigusie nini katika mambo 10 ya kushangaza? Niambie na nitaifanyia kazi.